May we add more claps for Jesus, for our good children, for the wonderful scriptures. Mungu awabariki. Piga makofi kwa ajili ya watoto wetu. And I'll be welcoming our young ladies here who will be having special message to all of us. And so kindly listen to them. Watumishi wa Mungu hawa watakuwa na ujumbe maalum kwetu pia kama kanisa. Tupige makofi mengi wakati tunakwenda kutuwasilishia. Karibuni sana, Given na Ndumi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumekuja mbele yenu kuwasilisha neno kuhusu mitandao ya kijamii kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao ya kijamii ni mitandao ambayo hujumuisha watu pamoja na watu wengine popote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikavumisha hata taarifa zetu za siri. Kama tukiitumia vibaya inaweza ikatuharibia, na kama tukiitumia vizuri inaweza ikatupa faida nzuri baadaye. Faida za mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaweza ikatusaidia kutangaza biashara, kuweza kutuma huduma kama tunavyofanya hapa Mito ya Baraka. Pia mitandao hiyo ya kijamii hutusaidia kujifunza mambo mbalimbali, mfano mapishi, hutusaidia kudumisha amani, huweza kusaidia pia katika mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao ya kijamii ukiitumia vibaya inaweza ikatuathiri katika kisaikolojia, na vile vile inaweza ikaharibu mfumo wote wa imani yetu hapa. Ndio maana watu wengine wanaporomoka kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Ni kama ukiposti vitu ambavyo sio vizuri, inaweza ikakuharibu kisaikolojia, pia unaweza ukaporomoka kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kulijua neno, kufuata yale Mungu anayoyataka, tusifuate dunia na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumtukuze Mungu kupitia hiyo mitandao ya kijamii, itusaidie na ituelimishe, ila sio kuitumia vibaya. Mungu awabariki.
Praise the Lord, Church. My name is Gondi Mwakibe, and I'm here to talk about internet safety and how it helps the church. People should use the internet safely by thinking carefully before clicking links, protecting their personal information, and avoiding harmful websites. It is important to be kind and avoid spreading rumors and always respect others online. We should use the internet to learn, connect, and share positive messages while staying away from things that can hurt us. Some people can even use the internet to watch gospel messages and church services from anywhere in the world. By using the internet wisely, you set a good example and stay true to your values, and help share the word of God and reach others with God's love. Thank you and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Awamu hii tulikuwa tumelenga sana kuwafundisha watoto kutambua gharama ya wokovu ambao Yesu alilipa.
This time we had an intention to teach children to know the value of the salvation that Jesus Christ gave us.
Ijumaa tulikuwa na maombi tukijua kwamba Ijumaa Kuu Yesu ndio alikuwa anaweka alama ya wokovu ambao Mungu alikuwa ameupanga tangu mwanzo.
On Friday we had fasting prayers because we knew on Friday that is when Jesus was giving a covenant of salvation to us.
Kwa hiyo tuliwaambia watoto wafunge, hata wale watoto wadogo. Kuna wazazi wengine
We told children to fast, even the young ones.
alikubali kumwacha kumnyonyesha mtoto angalau hata kwa masaa 3 na yeye ashiriki msalaba wa Yesu.
And others even so, like even to give time for the children who are waiting even for 3 or 2 hours, at least to show their concern on how Jesus Christ died for us on the cross.
Na wale wadogo tuliwaruhusu kunywa chai kuanzia saa 6.
And the young ones who are at least are in a good position, you allow them to take breakfast at 12 hours.
Lengo kuu tulikuwa tunawafundisha kama tu njaa inaweza kumuumiza au kumtesa kiasi hicho,
The intention was to tell them if hunger can make you suffer that much,
ni zaidi Yesu ambaye alibeba msalaba kwa ajili ya dhambi zetu.
it is more for Jesus who even carried a cross for your life.
Nikushauri mzazi,
May I give an advice, parents?
kadri nguvu unayoitumia kuhakikisha mtoto anapata elimu au maarifa ya kidunia,
For as much effort that you're using to ensure that your children are having proper education,
iwekeze nguvu hiyo hiyo katika mtoto kupata elimu ya Mungu pia.
also invest the same effort on making sure that your children is having a knowledge about God.
Mungu awabariki sana.
God bless you. Amen. Thank you.